Usisahau kusubscribe.
Siku ya leo bwana, inaweza ikawa ni siku ngumu sana kwa Wamarekani pamoja na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, lakini inaweza ikawa ni siku bora sana, siku njema sana, siku yenye nuru kwa raia wa Iran baada ya tangazo la kifo cha mmoja ya wakosoaji wakubwa sana wa taifa la Iran ambaye anafahamika kama Lindsey Graham, ambapo nafahamu watu wengi mnamfahamu sana huyu jamaa ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Na chapisho ambalo limebandikwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump limesema, Senator Lindsey Graham, one of the greatest people and the senators I have ever known, is dead. He was always working and was a true American patriot. Lindsey will be greatly missed. Details and the arrangements to follow. So sad, President Donald Trump Jr. Hii ni posti ambayo amechapisha rais wa Marekani Bwana Donald Trump kupitia kwenye ukurasa wake wa Truth Social akisema, Seneta Lindsey Graham, mmoja wa watu na maseneta bora zaidi niliyowahi kuwafahamu, amefariki dunia. Alikuwa mchapakazi wakati wote na alikuwa mzalendo wa kweli wa Marekani. Lindsey atakumbukwa sana. Maelezo yangu zaidi na ratiba na shughuli ambazo zitafanyika itafuata. Inasikitisha sana. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuhusiana na huyu Lindsey Graham. Sasa watu wengi mtajiuliza huyu baba ni nani na kwa nini nasema alikuwa mkosoaji mkubwa sana. Huyu ni mwanasiasa wa Marekani kutoka chama cha Republican, amekuwa seneta wa jimbo la South Carolina tangu mwaka 2003 na kabla ya hapo alikuwa mbunge katika baraza la wawakilishi la Marekani kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2003. Na huyu jamaa amepata umaarufu mkubwa sana. Kwa sababu zipi? Amepata umaarufu mkubwa kwa sababu ameungana na rais wa Marekani Bwana Donald Trump hasa katika kuhakikisha wanatengeneza ule uhusiano na mataifa mbalimbali duniani, hasa mataifa yale ambayo yanaonekana yanaungana na Marekani kwenye kupinga sera za mataifa fulani ambayo ni hasimu wa Marekani. Mnanielewa eh? Yes. Ni huyu huyu Lindsey Graham ambaye kwa kiwango kikubwa sana amekuwa na mahusiano ya moja kwa moja na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye amekuwa akitetea sana kuimarishwa kwa jeshi la Marekani, msimamo mkali dhidi ya Iran, msaada mkubwa wa kijeshi kwa Ukraine katika vita dhidi ya Urusi, lakini ushirikiano wa karibu kati ya Marekani pamoja na Israel. Huyu jamaa amekuwa ni kiungo muhimu sana katika nyakati kama hizi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yeye alikuwa anaipinga Irani kwa 100% na hakuna mtu ambaye alikuwa anapata furaha kubwa anaposikia viongozi wa Irani wameuawa, akisikia mashambulizi yamefanywa Iran. Lakini leo tunapozungumza, the man is no more. Na kwa miaka hivi karibuni amekuwa mmoja wa washirika wa karibu wa Trump, na itafahamika huyu bwana Lindsey Graham kwenye zile kampeni za urais za mwaka 2016 za bwana Donald Trump, yani yeye ndiye alikuwa mkosoaji mkubwa sana wa bwana Donald Trump, lakini baadaye akageuza kibao na mwisho wa siku akawa ni mmoja wa watetezi wakubwa sana wa sera nyingi za rais wa Marekani bwana Donald Trump. Na Lindsey Graham amekuwa akitoa kauli kali akitaka Marekani ichukue hatua za kijeshi endapo Iran itaonekana kuhatarisha usalama wa Marekani au washirika wake, lakini pia amekuwa akiunga mkono vikwazo vikali dhidi ya Teheran. Kwa kifupi, huyu ni mmoja ya maseneta ambao walikuwa na ushawishi mkubwa sana ndani ya chama cha Republican, hasa kwenye masuala ya ulinzi, diplomasia na sera za nje za Marekani. Na mara nyingi kauli zake kuhusu Urusi, Iran, China pamoja na Mashariki ya Kati huwa zinapata uzito mkubwa sana katika siasa za Marekani, na ndio maana rais wa Marekani Bwana Donald Trump unamuona anamlilia, anasema tumempoteza moja kati ya viongozi shupavu, moja kati ya viongozi mahiri. Lakini ndio maana nikasema mapema kwamba kwa Iran hii itakuwa ni taarifa njema sana kuona moja kati ya watu ambao walikuwa wakikosoa taifa la Iran amefariki dunia. Sasa taarifa nyingine ambazo zinagonga headline tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2026, ukiachilia mbali ripoti ya Lindsey Graham, ni kwamba kuna kauli moja inasema usipoamua huwezi kufanya kitu. Iran imekataa unyonge mbele ya Marekani. Hii ndio ripoti ambayo ninaweza nikawaambia. Marekani bwana wamefanya mashambulizi mapya kule Iran, hali ambayo imewafanya wa Iran Wafunge mlango bahari wa kule Strait of Hormuz. Hii ni moja kati ya taarifa nyingine ngumu sana ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo. Na Marekani wamesema wamefanikiwa kuanzisha shambulizi jipya dhidi ya Iran baada ya Iran kushambulia meli ambayo ilikuwa inapita katika mlango wa bahari wa Hormuz. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na jeshi la wanamapinduzi wa Kiislamu IRGC, walitangaza kwamba wanafunga huo mlango kwa sababu muhimu na hakuna mtu ataruhusiwa kupita katika eneo hilo. Na saa chache baadaye mashambulizi ya Marekani yalifanyika ambapo IRGC ikasema kwamba ilifanikiwa kulenga kambi ya kijeshi ya Marekani kule Jordan, wakati ambapo falme za Kiarabu UAE, Qatar na Bahrain zilichukua hatua madhubuti za kukabiliana na Marekani kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa. Na baadaye mashambulizi ya Marekani, IRGC ikasema kwamba ilifanikiwa kulenga hizo kambi za Marekani pale Jordan. Na mvutano huu sasa unafuatia nini? Unafuatia mfululizo wa mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa na Iran kwenye zile meli ambazo zinapita pale katika mlango bahari wa Hormuz ambao mlango leo umefungwa. Sasa kamandi kuu ya CENTCOM kule Marekani wanasema walianzisha duru ya tatu ya mashambulizi baada ya IRGC kushambulia wazi wazi meli ambayo ilikuwa ina usajili wa kule Cyprus ambayo inafahamika kama MV GFS Galaxy ambayo ilikuwa ikivuka mlango bahari wa Hormuz. Na kwa mujibu wa CENTCOM, meli hiyo ambayo iliharibiwa vibaya katika chumba cha engine haikuweza kuendelea tena na safari yake. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa kutoka kule nchini Uingereza, pia ukitazama ile UK Maritime Trade Operations UKMTO, wakasema walifahamishwa na mamlaka za kijeshi kuwa wafanyakazi wa meli walilazimika kuiacha baada ya kushambuliwa na kuanza kutumia boti za kujiokoa ili waweze kunusuru roho zao. Sasa wa Iran wenyewe bwana wanaonekana ni kama hawataki kabisa utulivu, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasubiri kuona utulivu kati ya Marekani pamoja na Iran, lakini kwa bahati mbaya sana wa Iran wanasema sasa inatosha. CENTCOM majira ya saa 7:15 usiku kwa saa za Marekani, vikosi vyake sasa hivi vilianzisha hayo mashambulizi dhidi ya Iran. Na walikuwa wanalenga nini? Wamelenga vituo vya rada, maghala ambayo yanahifadhi makombora na drone, pamoja na maeneo ambayo yanatumiwa kurushia silaha hizo. Yani kwa lugha nyepesi sana unasema wamejaribu kupunguza uwezo wa Iran kufanya mashambulizi mengine, lakini kuna jambo ambalo bado halijawekwa wazi. Marekani haijasema mashambulizi haya yalifanyika katika eneo gani hasa ndani ya Iran, ni taarifa tu ambayo wao wameisema. Lakini swali la msingi hapa ambalo lilikuwa limebaki, watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba vipi Iran watajibu au watakaa kimya au watafanya kama ambavyo wamekuwa wakifanya maeneo mengine. Ndipo wa Iran wakaamua kufanya mashambulizi kule Jordan. Na IRGC wao wanasema kwamba walirusha makombora ya ballistic kuelekea kambi ya anga ya Prince Hassan ambayo iko pale Jordan, ambayo inatumiwa na jeshi la Marekani. Na si kwamba walisema wamepiga tu, wanasema wameharibu kitu ambacho kwa jeshi lolote ni muhimu sana, kituo cha uongozi pamoja na uratibu wa operation za kijeshi ambazo zinafanywa na Marekani. Na IRGC kaenda mbali zaidi, kasema walifanikiwa kuharibu sehemu ambazo zimekuwa zikihifadhi ndege za Marekani zisizo na rubani za MQ-9 Reaper drone ambazo Marekani imekuwa ikizitumia mara kwa mara kwenye operation zao nyingi za kijeshi kule Mashariki ya Kati. Na kwa nini Iran wameamua kufanya hivi? Ni kwa sababu wanasema wa Iran wenyewe IRGC wanasema hili ni jibu la mashambulizi ambayo Marekani imelifanya dhidi ya vituo vya kijeshi na minara ya mawasiliano kusini mwa Irani. Kwa hiyo wa Iran wanasema hii ni zamu yetu, mkituvamia tena tutajibu kwa kiwango ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi. Hii ni ripoti ambayo inatoka huko. Lakini nini kingine? Iran wanaonekana hawataki tena kuacha mtu akiwa na mashaka kuhusu wapi walipojipanga. Na tumeona pia kauli ambayo imetolewa na Iran ambayo inasema tumejiandaa kwa lolote. Yani kama kuna mtu alikuwa anafikiri Tehran bado inasubiri kuona kitakachotokea, basi atakuwa amekosea. Aliyezungumza maneno haya sio mtoto wa mzee Guido Alberto Mvinga, hapana, ni maneno ambayo yamezungumzwa na Brigadier General Mohamed Akraminia ambaye ni kauli fupi na nzito. Anasema hivi, we are targeting bank, Target benki yetu sasa imesasi, yani imehuishwa. Unajua kwenye vita unaposikia mtu anakuambia target bank, yani iko hivi, majeshi yao yapo tayari, yanajua ni maeneo gani ambayo yatachukuliwa kama malengo katika mazingira tofauti ya kijeshi. Yani kama huko kwenye vita huwa sio kila eneo tunapiga, yani huwa tunaangalia target area, target bank, yani benki yako ya damu iko sehemu gani. That's the thing ambacho tunaona wa Iran wanasema wameshagundua na Iran ambacho wamekizungumza wanasema hivi, hatutafuti vita, lakini kama vita vinakuja sisi tayari tumejiandaa na tuna kitu kinaitwa target bank. Sema na mimi kwenye comment section hapa chini. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2026. Tunaendelea kuzikata siku, masaa, dakika pamoja na sekunde kuelekea miaka mingine ambayo inafuata. Big shout out kwa wale wote ambao wameendelea kuwa pamoja na sisi licha ya changamoto zote ambazo tunazibeba mabegani mwetu, lakini ninyi pia mmeamua kutubeba mabegani mwenu pamoja na changamoto zote ambazo tunazipitia right by now.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.